Waziri na manaibu waziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, pamoja na mabalozi walioteuliwa na kuapishwa leo hii. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri na fanaka na ufanisi ili muweze kufikia matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na matumaini ya Watanzania kwenu. Awali ya yote, mtakumbuka katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mwezi Disemba mwaka jana, katika kufunga mkutano huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliomba ridhaa ya wana CCM ambao ndio wanaunda serikali hii kupitia mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi ule. Aliwaomba wana CCM kupitia mkutano mkuu huo kufanya mabadiliko makubwa, na wana CCM walifurahia, waliridhia na wakampa kibali hicho. Matumaini ya Watanzania baadhi yao ni kwamba angefanya mabadiliko wakati huo huo au wiki iliyofuata au mwezi uliofuata, angefanya mabadiliko makubwa au madogo au kuwaongeza au kuwapunguza baadhi ya watu. Lakini nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwamba kwa kutumia busara yake amejipa muda kutathmini juu ya mahitaji ya ilani ya uchaguzi, matumaini ya Watanzania na nani anafaa kuwa wapi kwa wakati gani. Na ninyi ni mashahidi kwamba katika kipindi cha miezi 8 tangu tulipomaliza mkutano mkuu, Rais amekuwa akifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri hatua kwa hatua kwa kuzingatia nafasi, mahitaji na matumaini ya Watanzania. Kwa kumalizia niseme hivi, hivi sasa tuko nusu ya muhula wa miaka 5 tangu tulipochaguliwa mwaka 1920. 25 kutakuwa na uchaguzi. Tumewaahidi Watanzania kupitia ilani ya uchaguzi. Sasa ni wakati mwafaka kwa kila mmoja wenu kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio mkataba kati ya Watanzania na Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Rais amewaamini. Watanzania wana matumaini na ninyi. Kila mmoja wenu atumie fursa hii kuona nusu ya muhula huu tumefanikiwa kiasi gani, tumebakia kiasi gani, na tunatakiwa kuongoza kasi kwa namna gani. Kama Rais alivyo na matumaini kwenu, na mimi na Watanzania wengine tuna matumaini makubwa sana nanyi vile vile. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwapongeza, kuwatakia kila la heri na kutarajia ufanisi mkubwa kutoka kwenu. Asanteni sana.